Hali gani mpenzi mtazamaji wa TMC TV? Jina langu ni Shadda Salum. Nikukaribishe katika habari kutoka hapa Temeke. Karibu. Mkuu wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Felix Lyaniva awahamasisha maafisa elimu kata wote wa halmashauri ya Temeke kusimamia walaka nambari 6 wa elimu bila malipo kwa kutembelea mashuleni ili kubaini kama walaka huo unatekelezwa. Amezungumza hayo katika viunga vya manispaa ya Temeke alipokuwa akikabidhi pikipiki ambazo serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa elimu imenunua pikipiki hizo kwa ajili ya maafisa elimu kata wote nchini ili kuongezea ufanisi katika kazi.
Hii unayopewa ni deni. Ni deni kwa maana ya kwamba unatakiwa uende na hii bodaboda na hii pikipiki ukijua kwamba unakwenda kuinua taaluma ya elimu ya msingi ndani ya wilaya hii ya Temeke. Sasa unakwenda kufanya mambo yafuatayo, lazima niweke wazi. Unakwenda na pikipiki hii kwenda kufanya mambo yafuatayo. La kwanza ni kwenda kuinua taaluma ya wilaya hii ya Temeke. Unaiinuaje? Ni kwenda kuwasimamia wanafunzi, kuhakikisha kwamba wanasoma, kuhakikisha kwamba hakuna utoro. Lakini vile vile unakwenda kuwasimamia walimu, kukagua taaluma, kukagua ufundishaji wao, kukagua walimu watoro. La pili, mnatakiwa mkasimamie waraka namba 6 wa elimu bila malipo. Mpaka sasa kuna baadhi ya walimu wanaendelea na michango kinyume nyume, wanajifanya ni tuition wanafanya, lakini wanaofundisha watoto tunajua twende hapa tukafundishie kule. Sitaki, simamieni ule waraka namba 6. Sasa huna sababu ya kutokusimamia, nacho chombo na hayo zilizobaki hizi ngapi? Sasa niambia karibuni wananyewe napewa. Maana sasa hivi kwa spidi hiyo tu 180 mapato yameanza kwenda juu. Sasa akipiga tena mpaka 200 huko, utakuwa huna sababu ya kutokuwa kupata ile moja. Kwa hiyo naomba mjitahidi sana, muhakikishe kwamba waraka ule unafundisha una nani.
Nao wanufaika pikipiki hizo wameonyesha furaha yao ya waziwazi kufuatia hatua hiyo iliyochukuliwa na serikali ya kuwapatia nyenzo muhimu katika kusongesha gurudumu la elimu.
Mimi kwa jina naitwa Ipyana Gideon Shangali ambaye ni afisa elimu kata ya Mbagala Kuu. Kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu tumekumbukwa na serikali hii ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Ni kitu ambacho kilikuwa ni kilio chetu kwa muda mrefu sana, kwa vitendea kazi kama hivi tulikuwa tunavikosa. Ukizingatia kwa mfano kama mimi ndani ya kata yangu nina mitaa 10 na ile mitaa 10 ninahitajiwa kuitembelea shule zote zilizoko, kukagua vituo vyote vya kielimu, na ukizingatia kwa ni mshauri. Kwa hiyo nilikuwa nakosa ile uwezo wa kwenda kwa haraka. Sio kama nilikuwa sifikiria kwa nasifika, ila uwezo wa kwenda kwa haraka, na hasa pale unapohitajiwa taarifa. Unajua sasa hivi tunafanya kazi kwa utandawazi na taarifa zinahitajiwa sehemu mbalimbali. Sasa tulikuwa nashindwa kufika. Kwa kweli wameturahisishia sana. Mimi nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hiki kitendo alichotufanyia. Tunamshukuru sana mkuu wa wilaya, mkurugenzi. Mkurugenzi ametuambia ni deni, na kweli ni deni, kwa sababu hata sisi wenyewe tunajisikia hivyo, kwa sababu kile kilio chetu kimesikilizwa. Sasa sioni kama nitakuwa na sababu tena ya kutokutembelea shule zangu.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Rehema Lemi Mwanjari, ni afisa elimu kata ya Mianzini. Tukio la leo nimelipokea kwa furaha sana kutokana kwamba serikali imetuwezesha kupata vyombo vya usafiri ili tupate kuzungukia maeneo yetu ya kazi. Mathalan, kama eneo langu mimi la kazi ni eneo ambalo kwa kweli limekuwa ni korofi, kwa sababu nilivyokuwa nikitumia bodaboda ya kukodi ilikuwa inanigharimu sana, lakini kupitia msaada huu Tuliopewa leo kukabidhiwa hivi vyombo vya usafiri itaniwia mimi rahisi kutembelea shule zangu zote, at least hata zote kwa siku moja, kwa sababu nitakuwa na chombo ambacho kinanifikisha kwa wakati na naweza nikafanya kazi zangu, kuongea na walimu, kuongea na wanafunzi kwa muda na kwenda katika shule nyingine.
Na huu ndio mwisho wa habari kutoka hapa Temeke. Nikukumbushe ulikuwa nami mtangazaji wako Shadda Salum. Ili kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Temeke, tembelea mitandao yetu ya kijamii ambapo Facebook utaandika Temeke Manispaa na blog andika manispaa temeke.blogspot.com na YouTube andika TMC TV. Pia tembelea website yetu kwa kuandika www.temekemc.go.tz. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.